Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika toku iliyopita nilifundisha juu ya umuhimu wa kumsubiri Bwana na nilieleza juu ya chumba kile cha kusubiria au waiting room. Na nilikueleza kwamba hata majibu yako yanapochelewa usitoke kwenye chumba cha kusubiria, baki hapo hapo, usitoke waiting room. Sasa leo ninataka kuendelea na kipengele kingine. Paulo anapoandikia Wagalatia kwenye ile sura ya 6 mstari wa 9 anawaambia kwamba tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unajua ndugu zangu, mimi nasemaga hivi, in the waiting room of life you can choose either to trust God or to panic. Unaweza kuchagua hayo mawili, either kumwamini Mungu au ukachagua kupanic. Sasa ni rahisi sana kupaniki kuliko kumwamini Mungu, na hiyo ni response ya kawaida kabisa, unajua kutokea kwa mwanadamu ni ya kawaida. Na kinachotufanya tupaniki ni kwa sababu tunajikuta wakati mwingine tuna focus zaidi kwenye zile hali zinazotuzunguka kwa wakati huo. Kinachotufanya tupaniki ni kwamba tunajikuta tunaangalia zaidi yale matatizo yanayotukabili au yanayotokea au yaliyotokea. Tunajikuta tunaangalia zaidi yale mazingira yanayotuzunguka wakati huo. Kwa sababu hiyo tunajikuta tunageuza kichwa kutoka kwa Mungu tunapeleka kwenye zile hali, kutoka kwa Mungu kwenda kwenye yale matatizo. Na kama ni ugonjwa kwa mfano, tunajikuta tunaangalia zaidi ule ugonjwa. Kama ni changamoto labda ya uchumi, tunajikuta tunaangalia zaidi hiyo changamoto muda wote. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu tunayaangalia zaidi hayo matatizo, kwa sababu tunayawaza zaidi hayo matatizo, kwa sababu tunatumia muda mrefu sana kuyatafakari hayo matatizo, tunajikuta tunayaona hayo matatizo ni makubwa sana kuliko hata Mungu, kuliko hata uweza wa Mungu. Sasa tunapojikuta kwenye mazingira ya namna hiyo, kinachotokea ni kwamba hizo circumstances sasa hizo hali, hayo matatizo, hizo changamoto zinaanza kutuhubiria, zinaanza kutuambia au zinaanza kutushawishi kutafuta shortcut ya haraka kutoka kwenye hiyo hali au kutoka kwenye hilo tatizo, bila kujali hiyo shortcut au hiyo njia unayotafuta inampendeza Mungu au haimpendezi Mungu. Hayo matatizo yanapoanza kutuhubiria, tunajikuta hatuoni tena sababu ya kumngoja Bwana. Tunajikuta hatuoni tena sababu ya kukaa waiting room. Tunajikuta hatuoni sababu tena ya kuvumilia. Tunajikuta hatuoni sababu ya kuwa na matumaini au hatuoni sababu ya kuwa na imani tena. Lakini badala ya kupaniki, unaweza kuamua kumwamini Mungu. Unaweza kuamua kufanya maamuzi magumu ya kumwamini Mungu bila kujali hali inayokuzunguka, bila kujali mazingira yanayokuzunguka. Sasa, na ili uweze kumwamini Mungu namna hiyo, ni lazima ukumbuke mambo makubwa mawili. Lazima uyakumbuke haya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, lazima ukumbuke kwamba Mungu hana haraka. Mungu hana haraka. Anajibu kwa wakati wake, sio kwa deadline na pressure tunazompelekea sisi. Hapana, anajibu kwa wakati wake, hana haraka. Lakini jambo la pili ni muhimu kukumbuka kwamba Mungu huwa hachelewi. You know, God's timing is always perfect. Hivi umeshajiuliza ni kitu gani kinatokea? Ni kitu gani kinatokea kipindi ambacho tunaona kama vile Mungu amechelewa au Mungu anachelewa? Umeshajiuliza ni nini kinatokea wakati huu? Unapoona Mungu anachelewa, ujue kwamba Mungu anakuandaa kupokea baraka kubwa, anakuandaa kupokea muujiza mkubwa zaidi. Sasa kuna mifano mingi sana kwenye maandiko matakatifu, lakini ninataka tuangalie mfano mmoja tu leo, na huu ni mfano wa Lazaro. Habari hii tunaipata kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 11.
Unajua, Lazaro alikuwa mmoja wa rafiki wa Yesu pamoja na dada zake Martha pamoja na Mariamu. Hawa walikuwa wanaishi Bethania na ilikuwa ni karibu kabisa na mahali ambapo Yesu alikuwapo wakati Lazaro anaumwa. Palikuwa ni karibu kabisa. Sasa dada zake Lazaro hawa, Martha na Mariamu, walituma ujumbe kwa Yesu wakamweleza kwamba Bwana, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, tunaomba uje umponye. Walitegemea Yesu angekwenda kwa haraka sana baada ya kusikia tu kwamba ni rafiki yake anaumwa. Lakini unajua hali haikuwa hivyo. Unajua, kama Yesu angeamua kwenda muda ule ule, angetumia labda lisali moja tu au masaa mawili tu kufika Bethania kwa Lazaro na angemhudumia, angemponya. Lakini Yesu aliamua kutokwenda siku hiyo, akaamua kukaa siku kadhaa, siku zaidi. Na siku aliyokwenda alipofika tu wakamuwahi, wakamwambia umechelewa, Lazaro ameshakwisha kufa na hata tumeshakwisha kumzika tayari. Unajua, ni kama wanamwambia sasa umekuja kufanya nini? Kama tulikuita mapema hukuona sababu ya kuharakisha kuja, alafu unakuja leo wakati tumeshamzika. Hivi Yesu una maana gani? Unajua sasa swali mimi nalotaka tujiulize ni hivi, ni kweli kwamba Yesu alikuwa amechelewa? Ni kweli Yesu alikuwa amechelewa? Jibu ni hapana. Yesu hakuwa amechelewa. Maana Yesu alikuwa anajua anachokwenda kukifanya. Yesu alikuwa anajua anachokifanya. Ningeweza kukwambia lengo la Yesu halikuwa kumponya Lazaro, lakini lengo la Yesu lilikuwa ni kumfufua Lazaro. Ningekueleza kwa Kiingereza, ningeweza kukwambia the goal of Jesus was to do a miracle of astronomical proportions. Kwa hiyo Yesu akaenda kwenye kaburi alikozikwa Lazaro, akawaambia, hebu liondoeni hilo jiwe, liondoeni hilo jiwe. Wakaliondoa lile jiwe. Alafu Yesu akasema tu kirahisi, Lazaro njoo huku nje, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka kule kaburini. Sasa ndugu zangu, kuna wakati Mungu huwa anaacha hali iwe mbaya zaidi kibinadamu, hivi kwamba ni muujiza tu unaweza kufanya otherwise. Unajua neno la Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia linasema, nayajua mawazo ninayowawazia, au ninajua mipango ninayowawazia. Mungu anajua. Kwa hiyo Mungu anajua fika kabisa maisha yako, mwezi unaokuja, mwaka unaokuja, hata next decade anajua. Na Yeremia anasema hiyo mipango ni mizuri. Sasa kumbuka jambo hili moja. Definition ya Mungu ya mipango mizuri sio lazima ifanane na definition yetu ya mipango mizuri. Maanake maana ya Mungu ya mpango mzuri sio lazima ifanane na maana yetu sisi ya mpango mzuri. Kwa mfano, tumeona hapo Lazaro kufa na kuzikwa ulikuwa ni mpango mzuri kabisa wa Mungu, lakini haukuwa mpango mzuri kwa Martha na Mariamu. Waliona Yesu ni rafiki mbaya ambaye hasikilizi shida za rafiki zake wakati wanamhitaji. Lakini ulikuwa ni mpango mzuri kabisa wa Mungu, maana kulikuwa na lengo kubwa zaidi ya lile lengo la Martha na lile lengo la Mariamu. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba mpango mzuri wa Mungu au mapenzi mazuri ya Mungu sio lazima hiyo maana iwe ni sawasawa na maana tulionayo sisi ya mpango mzuri. Mungu anaweza kuwa na mpango mzuri, lakini kwetu tukauona kwamba sio mpango mzuri. Kwa hiyo haijalishi ndugu zangu unakutana na nini. Don't panic. Don't give up. Don't give up your faith. Usipaniki wala usidondoshe imani yako. Haijalishi unakutana na nini. Simama, endelea kusonga mbele. Endelea kusali, endelea kumtumikia Mungu. Usikate tamaa unapokuwa waiting room. Kumbuka kuna baraka kubwa zaidi mbele yako. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza.
Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii ya Amka Ule, mafundisho haya kwenye channel hii ya Amka Ule, na hujawahi kusubscribe hata mara moja, ninakukaribisha kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, na ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata moja kwa moja. Lakini pia nitafurahi kama unaweza kutuma ujumbe huu, uka like, uka comment, ukauliza maswali hapo kwenye comment section, nikajua mawazo yako ni nini. Pia kama uko kwenye waiting room na kama umefika mahali umechoka kwenye hiyo waiting room, tunaweza tukajadiliana na tukapeana input zaidi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.